Maguisra TV, habari, burudani na fursa.
Ukianzia na hapa Karatu tu, mimi jana nilikuwa napita mtaani, wananchi wanalalamika, matatizo na kero zimekuwa nyingi, na kwa bahati mbaya wanaolalamika wengi ni CCM. Ukiingia kwenye simu yangu utaona wana CCM wengi wametuma ujumbe, sema hili sema lile. Mimi ninachosema cha kwanza, CCM natakiwa muende nyumbani, mmeshindwa. Wanasema mkatusemee hili, kwa nini tuwasemee? Kama mmeshindwa nendeni nyumbani, Chadema irudi iongoze halmashauri, tufanye kazi hapa Karatu. Leo ilitakiwa tukipanda majukwani tuzungumze mambo makubwa ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini unakuta kero namba moja Karatu wameshindwa hata usafi wa mazingira. Wamama pale sokoni, si kweli jamani? Wanalalamika usafi tu wameshindwa. Wataweza kuleta maendeleo kwenye nchi hii? Wataweza kutuletea afya bora? Nakumbuka nikiwa mwenyekiti wa wilaya, kwa bahati mbaya ilitokea mafuriko, maji yakajaa, wananchi wakaathirika pale. Sisi tukasema Chadema, pamoja na kwamba mvua ni jambo la kimungu, lakini uzembe upo, si ndio? Na tukatoa mapendekezo, tukasema pamoja na mambo yote tujipange, viongozi wajipange, maji yakiisha bwawa lile lisafishwe, takataka ziondolewe kwa ajili ya kuepuka baadaye mambo kama haya yasitokee. Wangapi wamepita hapo na kuona maji yameanza kurudi tena? Si mmeona jamani? Sasa maji yakijaa hapo watasema tena ni mambo ya kimungu au ni makosa yao CCM? Ni mambo ya kimungu au ni makosa yao CCM? Peoples, chama msimamo wetu tunaona wanapoteza fedha za Watanzania. Wauaji wa tarehe 29 wanafahamika. Watu walipigwa risasi, anayemiliki risasi ni nani? Raia au jeshi? Raia au jeshi? Kuipa tume ichunguze matukio ya tarehe 29 ni sana umwambie Mtui au niambie mimi nijichunguze ni mwanamke au ni mwanaume, wakati asubuhi leo nilipooga nilishajichungulia. Yaani asubuhi nilipooga leo nilishajichungulia, na uhakika sihitaji kujichunguza kwamba ni mwanamke au ni mwanaume, si ndio? Sasa walioua ni polisi, wanajulikana, wamepiga risasi, au sio? Wanachochunguza ni nini? Kuna raia Tanzania wanamiliki bunduki pamoja na risasi. Kuna sheria inaruhusu watu wamiliki risasi na bunduki kiholela, maanake wao wanapaswa kuwajibika. Lakini mnafahamu polisi walikuwa wanahangaika wakilinda ushindi wa Mama Samia, rais akatangazwa kwa nguvu. Sasa ye mwenyewe anaunda tena tume ya kuchunguza walikuwa ya nini kimetokea, wakati anafahamu ye mwenyewe anahusika na alishasema jeshi liwe tayari kwa tarehe 29. Si mnafahamu hilo? Kwa sisi tunawaambia hata waongeze muda wa kujichunguza kwamba ni wa kike au wa kiume haisaidii. Mambo yako hadharani, Watanzania wote wanaelewa kilichofanyika tarehe 29 Oktoba. Wanachopaswa kufanya ni kujirekebisha, ni kuwawajibisha wote waliotoa command, waliotoa amri ya kuua. Wanachopaswa ni kuleta katiba mpya, au sio jamani? Wangapi wanasema tunahitaji katiba mpya? Wananchi wana madai ya muda mrefu ya katiba mpya. Wanataka katiba mpya, hawataki matokeo ya tume. Wanajua, wananchi wanajua, wananchi wako mtaani wanajua nani walikuja kuua watu, wanajua chanzo cha matatizo ni nini. Nchi hii imeunda tume nyingi, ikachunguza mambo mengi, na kila tume imetoa ripoti inasema lazima tuwe na katiba mpya, lazima tuwe na tume huru, lazima tufanye marekebisho ya kimfumo kwenye uchaguzi na sheria za nchi hii. Kuna haja ya kuendelea kusubiri matokeo ya tume? Peoples, kuna haja ya kuendelea kusubiri matokeo ya tume? Kwa hiyo nitumie jukwaa hili pia kama mjumbe wa kamati kuu kuitaka serikali iache kujificha kwenye kichaka hicho cha tume, ilete katiba mpya, ianzishe mchakato wa katiba mpya, ifanye marekebisho ya katiba, na imwachie shujaa Tundu Antipas Lissu aendelee na kazi zake za kisiasa kama raia huru. Wangapi wananiunga mkono kwa hilo? Peoples na CCM tunawaambia, tuliwaonya tarehe 29 Oktoba, hawakusikia. Watanzania bado wana hasira na wako tayari kwa lolote wakati wote. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, anasema msiache kuzungumzia matatizo ya bei ya mbaazi. Nikamwambia nyinyi mnafahamu watu wa Karatu nani alikuwa anafanya tenda za kununua mbaazi hapa Karatu? Au mfahamu? Mnamfahamu au mfahamu? Nani alikuwa anaongoza na ameshika tenda ya kununua mbaazi Karatu? Abdul, si ndio? Mtoto wa rais. Sasa unategemea bei ya mbaazi ipande wakati mtoto wa rais ndo ananunua mbaazi? Unategemea bei ipande? Watakachokifanya bei itashuka, anunue mbaazi zenu zote, zikiisha zote mtaani, sasa bei inapanda, yeye anageuka sio mnunuzi tena, ni muuzaji. Sijui kama mnaelewa haya mambo. Sijui kama mnaelewa haya mambo. Yaani mtu yuko serikalini na anajihusisha pia na biashara zenye mgongano wa kimaslahi. Katika hayo mazingira hatuwezi kutarajia kuna mageuzi yatafanyika tukiendelea kuwa na CCM. Mimi kuna mama mmoja huwa naongea naye na huwa napenda kusema huu mfano. Ni mtu wangu wa karibu. Yeye haipendi CCM, haamini kama CCM imefanya jambo zuri, lakini ana imani kwamba labda CCM itabadilika. Sasa mimi huwa nawapaga mfano huu kwamba CCM sasa imeongoza nchi hii kwa zaidi ya miaka ngapi? 60, si ndio? Zaidi ya miaka 60. Huwa natoa mfano huu kwamba wewe umeoa mke wako, umeishi miaka 60 hajazaa, atazaa kweli tena wewe? Bado, yani mwaka wa kwanza wenzako wamepakata, wewe bado unasubiria tu. Mwaka wa 10 wenzako wameshapeleka watoto shule ya msingi, wewe bado unasubiria mimba. Mwaka wa 20 wenzako watoto wako sekondari, wewe bado unategemea hapo kuna kitu. Na mwaka wa 30 tena mpaka mwaka wa 50, hiyo labda ni ile mimba wa Iraki wanaita hotai. Peoples, haiwezekani kuendelea kusubiri mageuzi kwa CCM. Na mimi nataka nizungumze na watu fulani ambao ni wanafiki sana. Wako watu ambao tukikutana nao wanalalamika matatizo ya serikali, lakini wana kadi za CCM, wanajifanya ni CCM, eti balozi asimjue, mwenyekiti wa kitongoji asimjue. Huko ni kuendelea kutumikia sanamu. Achaneni na tabia hiyo, wote tujiunge kwa pamoja kwenye harakati za kiraia kutetea uhuru wa nchi hii, haki ipatikane. Peoples, haki ipatikane. Na sisi Chadema tunasema haki kwanza, amani baadaye, kwa sababu amani ni tunda la haki. Ukiwa na haki kutakuwa na amani. Ndio maana viongozi wetu wa kiroho nchi nzima wamesisitiza Lissu aachiwe, kuwe na tume huru, lakini CCM hawasikii. Sasa kama alivyosema viongozi wenzangu, tumeazimia kitaifa na ametangaza Mheshimiwa Heche, tutachukua hatua zinazostahili. Kabla hatujafika huko, mwachieni Lissu. Kabla hatujafika huko, anzisheni mchakato wa katiba mpya, katiba ambayo italinda maslahi ya wananchi. Peoples, peoples. Kuna kiongozi mmoja hapa, nadhani mwenyekiti wa jimbo alizungumza habari ya Jumbe na polisi akasema, na wakati mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa unamzungumza huyo kiongozi, alikuja mtu pale mwananchi akaninong'oneza akasema hizo fedha anazitumia kujenga hoteli kule Choma kwenye eneo ambalo lilikuwa la umma. Kwa hiyo mtaona jinsi gani CCM walikuwa mafisadi, ni mafisadi na wataendelea kuwa mafisadi. Kwa sisi tutaendelea kupaza sauti siku zote kuhakikisha tunaleta mabadiliko kwenye nchi hii. Kama mnavyofahamu, sisi Chadema tumesema siku chache zijazo, kwa maelekezo ya makamu mwenyekiti wa chama taifa, na jana niliongea naye kwenye simu akasema waambie watu wa Karatu wawe tayari kwa maandamano makubwa ya kiraia kupaza sauti kuhakikisha Tundu Lissu anaachiwa huru. Wangapi wako tayari kwa hilo?
Waandishi wa habari mpige picha. Wangapi wako tayari kwa hilo? Polisi, angalieni wananchi hao wamesema wako tayari kwa maandamano ya amani ya kiraia kudai Tundu Lissu aachiwe. Na sisi tumesema mara nyingi, hata wakati tunaelekea tarehe 29 Oktoba, tulimwangaliza rais na watu wengine kwa kauli zao walizokuwa wanazitoa kwamba nchi itaingia kwenye machafuko. Sisi tunaoonya kabla, ni bora au sio bora? Na sasa tunawaonya tena serikali, mwachieni Tundu Lissu. Mimi ni wakili, nafahamu habari ya uhuru wa mahakama, na hapa siingilii uhuru wa mahakama, lakini kuna kesi gani dhidi ya Lissu? Kuna kesi yote jamani pale? Mnafahamu mwenyekiti wetu aliyetangulia Mheshimiwa Mbowe walimkalisha magereza kwa muda mrefu kwa kesi ya ugaidi. Aliyefuta ile kesi mahakamani akasema serikali haina nia kuendelea na kesi ya ugaidi ya mwenyekiti wetu Mbowe. Ni Chadema au ni serikali ya CCM? Walioenda mahakamani wakafuta kesi ya Mbowe kipindi kile ya ugaidi ni Chadema au ni serikali ya CCM? Sasa wakati huo walikuwa waingilie uhuru wa mahakama. Serikali ndio inayeshitaki, na pale inapoona hakuna maslahi ya umma kwenye shauri hilo na hakuna kesi ya msingi, wanapaswa kufuta. Watanzania wote wameona, na sisi kanda ya kaskazini tutangazie dunia kwamba tutaongoza mapambano na maandamano chama itakapopanga tarehe kuhakikisha Tundu Lissu anaachiwa huru, kwa sababu hana kesi yoyote ya msingi kwenye shauri lile. Mimi ni wakili nafahamu anatuhumiwa kwa maneno fulani aliyoyasema. Mahakama Kuu imekataa video ya maneno hayo. Sasa kuna kesi tena hapo? Hapo kuna kesi tena jamani? Kama video yenyewe imekataliwa, hapo hakuna kesi. Tunaitaka serikali imwachie Tundu Lissu. Wako walioua tarehe 29 hajakamatwa hadi hata mmoja. Kuna aliyekamatwa kwa mauaji ya tarehe 29 Oktoba?
Magistra TV.
Kuna aliyekamatwa? Sasa kama walioua mchana kweupe na video zipo, hakuna aliyekamatwa, kwa nini Tundu Lissu aendelee kuteseka magereza?
Habari, burudani na fursa. Magistra TV, habari, burudani na fursa. Magistra TV, habari, burudani na fursa. Magistra TV, habari, burudani na fursa.